The committee, our time is up, and
Wakilishi wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma pamoja na idara ya mahakama leo wamehojiwa na kamati ya bunge ya elimu kuhusu kukomesha udanganyifu katika mitihani ya kitaifa.
But I would rather we take that on a case-to-case basis.
Ofisi ya ODPP iliwasilisha orodha ya visa 53 vya udanganyifu katika mitihani ya mwaka 2019 hadi mwaka 2022. Visa vingi ni vile vya upatikanaji wa karatasi za mitihani. Wengi wanaopatikana hutozwa faini ya shilingi 300,000 au kifungo cha mwaka mmoja. Na kuhusu baraza la mtihani KNEC na wazazi kushiriki katika udanganyifu huo,
Unless these people are targeted from the beginning by the investigators, it is very difficult for us as the ODPP to say, go and pick these parents because they are the ones who gave this child the papers.
Ofisi ya ODPP pia imeitaka serikali kuongeza adhabu.
Officers who compromise examinations, schools, and even examiners, invigilators, they should be barred, for example. An example of an ancillary order. Barred from administering examinations for 5 years or barred from teaching.
Hata hivyo, kesi zimekuwa zikichukua muda mrefu kotini.
We could propose that this committee could initiate some legislation where you provide a limited time for the prosecution of those particular cases. But I think in the wisdom of the committee, you can look at within the year, probably within the year that the exam is done.
And in most cases, and we can show data, most cases that we withdraw are cases that we have looked for the witnesses many, many times until we are given notice by the judiciary that if you cannot proceed, then we have to withdraw.
Ili kuzuia visa vya udanganyifu, ODPP imetoa mapendekezo kadhaa yakiwemo kushirikiana na mashirika mengine katika utunzaji na usimamizi wa mitihani, kuongeza bajeti ya mgao, kuhamasisha jamii kuhusu maadili, kuwepo kwa rekodi za data kuhusu visa vya udanganyifu.
We had the DCI and the police complaining a lot that every other time they present a watertight case before you, all their cases fall flat.
So where they feel that they bring a watertight case, according to them, their work is to collect facts. Their work is not to say whether a case is watertight or not. If the law has given us the mandate to say whether or not a case is prosecutable or not, we will carry up that mandate.
Idara ya mahakama inatarajiwa kutoa taarifa kamili ya visa vyote vya udanganyifu ndani ya siku 7 zijazo. Hiyo ni baada ya idara hiyo kuwasilisha kesi 25 pekee kutoka koti 87 kati ya koti 136. Harriet Chimea, K24.